Sarahu, wakaeka wazi maulamaa hao, anna madhhabahum, ya kwamba madhehebu yao wao huwa alhadith, ni hadithi. Hiyo wametaja wazi wazi kwamba wao madhehebu yao ni nini? Ni hadithi. Jamani, mimi nanukuu, sisemi mie. Sarahu, wakaeka wazi maulamaa hao bi anna madhhabahum, ya kwamba madhehebu yao huwa alhadithi sahihi, madhehebu yao ni hadithi sahihi. Ndio maana Imam Shafi kasema sana tu idha sal hadithi fa huwa madhhabi. Wengi wamesema idha sal hadithi fa huwa madhhabi. Imam Shafi kafika kusema anasema idha wajadtum fi kitabi khilafa ma qala Rasulullah faqulu bi sunnati rasul wadau ma qultu, mkikuta kwenye kitabu changu nimesema kitu kinyume na sunna ya Mtume, asema nyie lisemeni kwa mujibu wa sunna ya Mtume, acheni nililosema mie. Kauli nyingine akasema idha wajadtum fi kitabi qawlan yukhalifu qawlu rasulillah, asema mkikuta kwenye kitabu changu kauli yenda kinyume na kauli ya Mtume, fa hadithu rasulillahi huwa qawli wa in lam aqulhu, asema hiyo hadithi ya Mtume mimi ndio kauli yangu hata kama sijaisema, hiyo ndio ya kwangu mie. Sasa wewe bakia tu Shafi, Shafi asema hivi, Shafi yeye kesha kunawa zamani, kesha nawa. Wameweka wazi kwamba madhehebu ni hadithi sahihi. Kwa nini wakasema hivyo? Liannahum, kwa sababu wao lam yakunu yaksuduna, hawakuwa wakikusudia an yuqalladu, kwamba wafatwe wao kalmasumi sallallahu alaihi wasallam. Hawakukusudia kwamba wao wafatwe kama vile wao ni maasumina. Aliyekuwa afatwa hivyo ni Mtume tu, ndio maasumina, wao si maasumina. Kwa waliyasema hayo ni kwa sababu lam yakunu yaksuduna, hawakuwa wakikusudia wao, hawakukusudia an yuqalladu, kwamba wafuatwe kalmasumi sallallahu alaihi wasallam, kama vile anavyofuatwa maasumi ambaye anafuatwa Mtume. Mtume ndio wama yantiqu anil hawa, yeye anachokitamka chochote ina maana ni ufahamu sahihi. Hakuna ufahamu wa makosa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwalimu wake ni Allah mwenyewe kupitia Jibril alayhi salam. Kwa hiyo hakuna ufahamu wa nini wa makosa kwa Mtume. Yeye Mtume ni maasumu, analindwa kufanya makosa. Sasa wao wamesema hayo, hawakutaka kwamba wafuatwe kama ni maasumina wao kama vile Mtume. Bal kana kullu kasdihim, bali ilikuwa kila makusudio, malengo yao, walikuwa malengo yao ni an yuinu nnasa ala fahmi ahkamillah, ni kuwasaidia watu kufahamu hukumu za Allah, ndio lengo lao. Mi kwa mfano niko hapa nafundisha, lengo langu si munifuate mie, lengo langu ni kukufahamisheni hukumu za Allah. Kwa na nyie mkitoka hapa si kwamba ndio mfuate kile nsemacho, mkachunguze, kikiwa sawa mfuate, hakiko sawa mwache. Hayo ndiyo malengo ya kila alim. Lengo lao si kwamba wamekuja wafuatwe wao kama vile Mtume, lengo lao ni kuwafahamisha watu hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawaelimisha. Kwa hiyo sisi tuwafuate katika kupata ile nini taaluma, sio kuwafuata kama vile Mtume kwamba ndio alilofanya yeye na ufanye tu, wala hutena hutizami mbele wala nyuma. Hichi ndio kilichopelekea tofauti, watu wakatalifiana. Illa isipokuwa anna nasa, watu baadahum, waliokuja baada ya wao hawa, kad fatarat himamuhum, zimekuja kudhoofika hima zao. Sasa kwa kuwa wana hima zilizodhoofika, wanataka wadhoofishe na wenzi wao. Wao malengo yao ni yale. Illa isipokuwa anna nasa baadahum, hakika watu waliokuja baada ya hawa maulama hawa, watu hawa waliokuja, na tukisema watu manake maulama waliokuja baada ya hawa, fakadi kadi fatarat himamuhum, zimevunda hima zao, yani si wenye juhudi. Kwa ufupi, hana juhudi ya kutafuta, ndio maana anakaa nyuma ya mtu, ale abakishe, amtupie makombo, afuate. Ye hawezi chuma yeye. Kwa nini wewe ushinde kuchuma?
Wao waliwezaje, si tusiweze? Tena sie tungeweza, kwa sababu wao wenyewe shaturahisishia njia. Wao pia wameturahisishia njia ya kufanya hivyo, ya kufika huko. Wamefanya juhudi kubwa ya kuturahisishia sisi njia ya kufika kule ambapo wao walifika. Ila sasa waliokuja baada ya hawa wamekuja hima zao zimedhoofika, fatarat himamuhum, zimekuja kudhoofika, kuvunda hima zao, yani juhudi zao Wadhaafat azaimuhum, na zikadhoofika azma zao, hawana azma zile hasa za kweli kweli. Wataharakati fihim, zilipodhoofika hima na azma, wataharakati fihim, sasa ikapata kutikisa kwao ghaziratul mahakati, mapenzi ya kusimuliwa simuliwa. Maana sasa we ukivunda kwenye kutafuta, ukivunda hapo kwenye kutafuta na azma zako zikadhoofika, kitakachokuja juu kwenye kiwiliwili chako ni mapenzi ya kupenda kupokea pokea, muhakati, usimuliwe. Asemaje kwani? Akasema hivi, ufate. Sasa watu wanapenda hilo. Ndio maana hata ukizungumzia kesi basi mtu anaweza kuuliza kwani fulani imam fulani asemaje katika hili? Yani umwambie asemavyo huyo, yeye ishatosheka na huyo. Kwa hiyo likaanza kuchukua nafasi fihim, taharakat fihim, ikapatikana harakati, pirika, shughuli zikaamka kwao ghazira, yale mapenzi almuhakati ya kusimuliwa simuliwa, wa taklidi na kufuata. Sasa ikawa mapenzi yao kufuata tu, watakawafuate basi. Sasa hao faktafa kulla jamaa, likafuata, faktafa likafuata kulla jamaa, kila kundi, minhu, miongoni mwa maulama hao, bimadhhabi muayyani, akafuata madhehebu maalum, akajichagulia mie Shafi, huyu mie Hanafi, huyu mie sijui Maliki, huyu sijui Hambali, huyu sijui Qadiri. Kila mmoja akajipachika kwake kwa sababu ya uvivu. Azma zao zimekuja zimevunda, zimedhoofika. Wao faktafa, wakafuata kula jamaatin, kila kundi, minhu, katika bimadhhabi muayani, kwa madhehebu maalumu, yandhur fihi, ndio anaangalia kwenye madhehebu hiyo yanavyosema, ndio afuatavyo yeye. Kwa hivi vitu vimekuja baada ya wao, tuelewe hivyo, wala tusiwasingizie wao, hawayajui hayo, wao wamekataza kabisa hayo. Waliokuja baada ya wao ndio wamekuja kujifanya wakatengeneza kitu chaitwa madhhab. Lakini wao madhhabu, idha saha alhadith fa madhhab, ndio madhhabuhu, kila mmoja akajipatika pale. Sasa tahadhari iko hapa, leo twafika wapi? Na ndiyo maana magomvi hayeshi, kwa sababu tukirudi kwenye kuhukumiana magomvi, kila mmoja ataleta kauli ya nani? Ya shehe wake. Basi wewe ukinigusa mimi nakupa kauli ya shehe, anasema shekhe fulani hivi hivi, na wewe wanipa kauli ya shehe wako. Twafika kama ikuwa hoja ameshatoa kauli ya shehe na kunitoa, sasa nani mkweli yuko sahihi? Hoja si kauli ya shehe, mie nimesema kauli ya shehe na yule naye katoa kauli ya shehe ipo pia. Sasa yupi sahihi? Kwa hiyo ndio njia, haina madhehebu hiyo. Lakini kwa kutumia maneno ya mashehe tu hatutafika na hakuna usahihi. Au wewe utasema kwamba huyo shehe wako wewe ndiyo mzuri zaidi kuliko wa kwangu, na ikiwa wa kwako ndio mzuri kuliko wa kwangu, kwa vigezo gani uvijuavyo wewe kwamba wako awe ndio akubalikae, wangu hakubaliki, na wote mashehe? Shida iko hapo. Kwa hiyo kila mmoja akajichagulia madhehebu maalumu. Kinachokatazwa hapa ni nini? Ile mtu kujichagulia nini? Madhehebu maalumu, kwamba mimi ni mtu fulani, wajipatika pahala, mie ni pahala fulani hicho. Lakini wewe kutizama haki ilipo, inakuwa wewe unatakiwa ukae huna pahala maalum. Tupo popote pale palipokuwa pana ukweli, vipi Wewe ndio unakamata. Ukweli uko huku, shika pale. Kwa hili ukweli uko huku, shika huku. Kwa ina maana wewe hujajiweka pahala maalum. Wewe pahala pako ni penye haki tu. Wasawab. Hii ndiyo sahihi inayotakiwa.